J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Kikubwa ambacho kina trend katika mitandao ya kijamii, kama umepita huko, kuna video ambazo unaziona hapo hivi sasa nimekuwekea, ni kutoka Azam Complex Chamazi, ambapo mechi ya dabi ya Mzizima leo hapo itachezwa katika uwanja huo, Young Africans wakiwakaribisha Azam FC kikanuni kwenye ligi kuu Tanzania bara, Young Africans akiwa nyumbani. Lakini kuna matukio ya ulozi au imani za kishirikina yanaonekana hapo kwenye video yakifanyika, baadhi ya watu wakionekana wakifanya vitu ambavyo si sahihi katika soka letu na kuharibu image. Tunafahamu ligi yetu ni namba 6 kwa ubora barani Afrika kwa viwango vya CAF, lakini kuna mambo ambayo yanafanyika ambayo sio sawa. Jemedari ni moja kati ya watu ambao wamekemea na akiposti video hii. Chanzo changu ni kutoka kwa Jemedari Said, kile ambacho amekiandika na video ambazo ameziposti za CCTV kamera za kwenye uwanja huo wa Azam Complex Chamazi. Jemedari ametoa taarifa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini akikemea vitendo hivi, lakini hajaandika hapa ni timu gani ambayo inafanya hivyo. Kwa upande wake wa Jemedari hajaihukumu timu yoyote kutokana na hawa watu hawafahamiki ni wa timu gani kwa mujibu wa video yake, na hata mimi sijawafahamu wanatokea klabu gani kati ya hizi mbili. Tunafahamu leo mechi ambayo inachezwa ni kati ya Azam FC na Young Africans. Jemedari Said ameandika hivi: ulozi mchana kweupe kuelekea Mzizima Dabi. Matukio haya yamefanyika mchana huu kwenye uwanja wa Chamazi Complex wa Azam FC, ambao leo kutakuwa na mechi ya Azam FC dhidi ya Young Africans Mzizima Dabi kuanzia saa 12 jioni. Naambiwa jana uwanja wa Chamazi baada ya Azam FC kumaliza mazoezi, taa za uwanjani hazikuzimwa mpaka asubuhi, hivyo hakukuwa na wasaa wala fursa kwa watu kuingia kufanya ulozi. Wamiliki wa uwanja waliweka walinzi 45 kuzuia mambo ya ulozi. Mchana huu baada ya kila timu kupewa funguo za vyumba vya kuvalia nguo, yani dressing rooms, ndiyo haya mambo yanatokea. Vijana wanaonekana kwenye picha za CCTV wakiamua kufanya ulozi kwa mtaji wa liwalo na liwe kuelekea kwenye Mzizima Dabi. Ulozi mchana kweupe, ligi namba 5 kwa ubora Afrika, namba ngapi kwa ulozi? Yaani kwamba namba ngapi kwa ulozi? Jemedari akiwa anauliza swali. Aibu sana, shame on us. Jemedari Saidi akimaliza hivyo, komenti zikitiririka nyingi sana. Inaonekana kwenye taarifa yake Jemedari akisema kwamba uwanja wa Azam FC jana ulilindwa sana kwa ajili ya matukio kama haya yasitokee, lakini kinachoonekana ni kwamba baada ya leo timu kukabidhiwa funguo, ndio vitu hivi vinatokea mchana kweupe, ikionekana kama liwalo na liwe. Lakini kiukweli inaharibu hadhi ya mpira wetu wa Tanzania, lakini pia ubora wa ligi yetu kutokana na matukio kama haya. Tukiangalia kwa vilabu vingi sasa hapa nchini vimekuwa na quality player, lakini pia tukiona ligi wadhamini wakijitahidi kufanya vitu vingi, hadhi ya ligi imekuwa ikipanda, lakini vitu vidogo vidogo kama hivi vimekuwa vikiharibu image ya mpira wetu. Wewe maoni yako ni yapi kuhusu tukio hili ambalo limekuwa likiripotiwa na baadhi ya wadau wa soka ambalo limetokea leo katika uwanja wa Azam Complex Chamazi pale? Nipe maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyo Fanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.